Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu tena kwenye kipindi chetu hiki kizuri cha Huduma ya Kristo. Nikusihi na nikuombe uwe nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Siku ya leo nitafundisha hili somo hapa linasema wakati na majira ya Mungu. Na mwisho wa hili somo nitazungumza kile ambacho Bwana amenisemesha usiku wa kuamkia tarehe ya leo. Leo ni tarehe 24 mwezi wa pili na mwaka ni huu wa 2025. Naomba unisikilize kwa makini sana, tuliza akili yako na fikra zako. Haya mambo yatakusaidia sana katika maisha ya kumcha Mungu. Sisi watu ambao tunamwabudu Mungu katika roho na kweli, katika vitu vya muhimu sana na vya kuzingatia ni kujua wakati na majira ya Mungu. Sisi ambao ni waombaji, sisi ambao tunamcha Mungu, kama wewe unamcha Mungu katika roho na ukweli, kama wewe maisha yako unamtegemea Mungu, kitu cha kuzingatia sana na ni cha muhimu sana kujua, ujue wakati na majira ya Mungu. Usipojua wakati na majira ya Mungu, maombi yako utajibiwa alafu hautayaona. Maana Mungu huwa anaweka majibu kwenye wakati na majira. Mungu anakupa utajiri kwenye wakati na majira. Mungu anakupa uponyaji kwenye wakati na majira. Mungu anakupa uongozi wa nchi, wa mtaa, wa ukoo, wa kanisa kwenye wakati na majira. Unabii unatimia kwenye wakati na majira. Unabii unatenguliwa kwenye wakati na majira. Kwa hiyo ukijua wakati na majira ya kimungu, basi utaishi vizuri sana. Hata ibilisi pia, shetani, na yeye pia anafanya kazi zake akizingatia wakati na majira. Ni muhimu sana Mkristo ukajua hivi vitu viwili hivi. Sasa naomba tuanze kuangalia tafsiri na maana ya wakati na majira. Tuanze kuanza na wakati, alafu baada ya hapo tumalizie majira, alafu nikwambie kile ambacho Mungu ameniambia. Katika kutafsiri maneno kwa mujibu wa Biblia, kuna baadhi ya maneno tafsiri yake ni ya moja kwa moja. Kwa mfano, kwenye kitabu kile cha Waebrania sura ile ya 11 anasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo bayana yasiyoonekana. Kwa tafsiri ya imani maana yake ni ya moja kwa moja, unaipata kwenye Biblia. Maneno mengine tafsiri yake hauipati moja kwa moja, unaipata kwa kupitia habari. Habari ile unaisoma ndio inakupa maana ya neno. Sasa wakati tafsiri yake haipo moja kwa moja, ila ukisoma habari ambazo zinahusu wakati zitakupa maana yake na tafsiri yake. Mimi nitakusomea tu chache, alafu utaona tafsiri yake ni nini, alafu itakusaidia. Hebu tuanze na hili neno wakati. Wakati tulitafsiri kibibilia. Biblia inaposema wakati inamaanisha nini? Naomba nianze na kusoma kitabu kile cha Mathayo. Nitasoma sura mbili tu. Nasema Mathayo sura ya 4 mstari wa 17. Anasema tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri. Chukua hili neno hapa, tokea wakati huo Yesu akaanza kuhubiri. Kwa hiyo alikuwa hahubiri, lakini kwa wakati huo alianza kuhubiri akisema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Lakini pia kwenye kitabu kile cha Mathayo 3 mstari wa 13 nasema wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Kwa hiyo kwa wakati huo Yesu alitoka Galilaya akaenda Yordani ili abatizwe. Kwa nini abatizwe? Ule wakati Yohana alikuwa akibatiza. Ule wakati Yohana alikuwa akibatiza. Kwa hiyo ukitafsiri neno wakati ni uwepo wa matendo yanayopatikana kwenye eneo. Ni uwepo wa matendo yanayopatikana kwenye eneo. Kwa hiyo wakati ule palikuwa na matendo ya mtu mmoja alikuwa akibatiza watu. Yesu ikabidi afunge safari Atoke Galilaya aende wapi? Yordani. Kwa nini? Yordani palikuwa na matendo ya ubatizaji, kwa hiyo akaenda akabatizwa. Wakati ule Yesu alikuwa hajaanza kuhubiri, lakini palipokuwa na matendo ya eneo ya habari, Yesu akaanza. Kwa hiyo wakati ni uwepo matendo katika eneo. Ni aina gani ya matendo? Ni matendo ya kiutendaji. Matendo ya kiutendaji. Bwana asifiwe sana. Na haya matendo huwa yanakuwa na mipaka au mwisho. Na haya matendo huwa yanakuwa yana mwisho. Kwa hiyo ukichukua haya yote matatu haya, maana yake ni hii moja: wakati ni uwepo wa matendo ya kiutendaji yenye mwisho. Kwa hiyo katika wakati kuna uwepo, kuna matendo, lakini pia haya matendo yanakuwa yana mwisho wake. Kwa hiyo hii ni tafsiri. Ukija kwenye maana kwamba tafsiri hii inamaanisha nini? Wakati ni matendo yenye mwisho. Matendo yenye mwisho. Hii ndiyo maana ya wakati. Hii ndiyo maana ya wakati. Wakati wangu wa kubarikiwa, Mungu ataniletea matendo kwenye eneo langu, na haya matendo lazima nijue yana mwisho wake. Kwa hiyo mimi natakiwa niyatumie haya matendo kabla hajafika mwisho. Sasa nini ambacho unatakiwa ufanye matendo yanapokuja? Okay. Sasa nawezaje kutumia wakati ili niweze kubarikiwa? Nawezaje kuutumia wakati wa Mungu katika ndoa yangu ili nipate amani, furaha, upendo, niwe na maisha mazuri? Nawezaje kuutumia wakati? Wakati unapokuja tu kuna mambo unatakiwa uyafanye. Okay, matumizi ya wakati. Wakati unapokuja tu, kitu cha kwanza ambacho wewe unatakiwa ufanye ni kujiunganisha na huo wakati. Kujiunganisha ni kujiunganisha haraka sana. Narudia tena, narudia tena. Mimi hapa nilipo leo hii ninaomba Mungu, Bwana Yesu, ninaomba uniinue katika uchumi. Nafunga siku 40, nafunga siku 3 kavu, nafunga siku 80 ili Bwana aniinue. Kitu ambacho Bwana atafanya, ataniletea matendo kwenye eneo langu. Ataniletea uwepo wa matendo kwenye eneo langu. Ataniletea uwepo wa matendo kwenye eneo langu. Bwana, naomba unibariki katika kazi yangu, na nimeajiriwa, labda nafanya kazi TRA au kampuni yote ile, niko huko. Kwa hiyo Bwana kwenye hiyo kampuni ataachilia uwepo wa matendo. Lakini haya matendo yanapokuja, ujue yana mwisho. Natakiwa nifanye nini? Nijiunganishe kwenye hayo matendo. Nijiunganishe haraka sana. Okay. Kabisa inawezekana Bwana akaachilia jambo kwenye kampuni ile, labda pakatokea crisis, mpasuko. Sawa, ni tendo limetokea, na ule mpasuko unadai watu wenye fani ya aina fulani ndio waingie katika kitengo, na wewe ile fani unayo. Ambacho utakao ufanye, usikae ukasubiria, nenda sema mimi naweza kufanya hii kazi, anza kufanya ile kazi. Kwa sababu gani? Mungu ameachilia huo mpasuko, hilo tendo, ili wewe ujiunganishe pale. Sasa watu wengi hawajui kutumia wakati. Wakati ni uwepo wa matendo ya kiutendaji katika eneo. Narudia tena, wakati ni matendo, ni uwepo wa matendo ya kiutendaji katika eneo. Kuna matendo yataanza kujitenda. Wakati wa Mungu kwa mwanadamu utaona matendo yanaanza kujitenda. Ukiona hayo matendo, usikae hivi kama Gwajima, usikae hivi. Changamkia hayo matendo, ingia. Watu walikuwa wanakuongea vibaya, watu hawakupendi, Ujue hapo una wakati mbaya. Usiingize kitu chema kwenye wakati mbaya. Watu hawanipendi. Nikiwa na wakati wa kuchukiwa, hata nifanye nini, watu hawawezi kunipenda. Watu hawawezi kunipenda. Naomba Mungu, Bwana naomba sasa, hawa watu wananichukia sana. Watu wamekuwa wakinichukia, mke wangu ananichukia, watoto wananichukia, ukoo unanichukia. Bwana naomba usafishe majina yangu. Bwana naomba unisaidie. Bwana anawapiga wale watu. Anawapigaje? Anawapiga tukio ambalo lazima tu watafute msaada kwako. Sasa ule tu muda wanaanza kutafuta msaada, basi wewe sasa yale mema ambayo ilikuwa unafikiria kuyafanya, basi ndio unayafanya, maana wakati ule sasa tayari chuki hakuna. Si mnaelewa nyinyi watu? Yaani katika kumcha Mungu, kama hautajua wakati wa Mungu, ase umefeli. Umefeli. Narudia tena, nisikilize niwasaidie. Katika vitu kwa Mungu ambavyo ni vya muhimu kujua, ujue wakati. Ujue wakati. Wakati ni nini? Matendo yenye mwisho. Ujue matendo ya Mungu. Naelewa vizuri? Okay. Hebu nitolee mfano wa mahusiano. Kuna binti hapa ameolewa, alafu mume wake anaanza kumletea mambo ya kijinga, anataka aanze michepuko. Kitu ambacho wewe unatakiwa ufanye, uombe Mungu anapokwenda kule kwenye ule mchepuko wake kule, kuwe na matendo ya kuto kukubalika, akose kibali kule. Kule akikosa kibali atarudi nyumbani. Akija tu nyumbani, tengeneza. Tengeneza hapo hapo, usichelewe, hapo hapo. Maana ni Mungu ameachilia matendo ya kule asikubalike. Kule kuna maugomvi, kule kwa mchepuko kuna shida. Alafu akipima, akiangalia, kwa mchepuko na kwa waifu, bora kwa waifu, anarudi huku. Kwa hiyo ile tu amerudi huku, wewe sasa ndio tengeneza, jiunganishe na yeye sasa. Unajiunganishaje? Niliwaambia juzi hapa kuhusu habari ya utumishi. Ingia kwenye utumishi upi? Huduma. Ingia kwenye huduma, jiungamanishe, anza kutumika na yeye haraka sana, anza kumhudumia haraka sana, anza kumfanyia mambo ambayo ni mema. Kwa nini? Ni wakati Mungu amekuletea. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Jamani, mjifunze kujua wakati. Mtaomba sana, mtajibiwa, lakini hamjui. Mungu anaanza kujibu kwa wakati kwanza, alafu ndio anakuja kwenye majira. Anaanza na wakati kwanza. Kwa hiyo wakati ukija, jiunganishe kwenye wakati. Shirikiana na huo wakati. Okay, ya pili ni kushiriki. Ya pili ni kushirikiana na huo wakati. Wameanza kukuongea vizuri, na wewe anza kuongea, usinyamaze, usikae kimya, anza kuongea. Na wewe anza kuzungumza. Kaangalia kile kipindi cha Elia, akawaambia Mungu wenu na Mungu wetu leo hapa atajulikana. Akachukua madhabahu pale akaweka, akachinja na ng'ombe, akamwaga na maji, alafu akaomba, moto ukashuka. Uliposhuka tu, kwa sababu nia ya Elia ni kuua miungu Baali, alichinja manabii wote. Okay, acha hiyo kwanza. Hebu tuende kwenye majira. Hebu tuende tuangalie tafsiri ya majira ya Biblia. Luka 19, nianzie mstari wa 41 alafu nitaishia mstari wa 44. Utaelewa hapa nini maana ya majira. Anasema alipofika karibu aliuona mji akaulilia akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo imani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zinakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuache jiwe juu ya jiwe, kwa sababu haukutambua majira ya kujiliwa kwako. Haukutambua majira ya kujiliwa. Hapo haongelei tena wakati, hapo anaongelea majira, kwamba watakuja watakuangusha chini. Kuna ambao watakuja wataanza kukuunganisha na mambo ili yakuangushe. Wakati haukuangushi, majira ndiyo yanakuangusha. Kwa hiyo tafsiri ya majira ni uwepo wa utekelezaji katika eneo. Kwa hiyo nikisema majira, maana yake ni uwepo wa utekelezaji katika eneo. Okay, hii maana yake ni kutimiza, utimilifu au kutimia. Ni uwepo wa kutimiza jambo katika eneo. Okay, lugha rahisi ni uwepo wa matendo ya kiutekelezaji. Kwa hiyo panakuwa na matendo ya jambo fulani kutimia. Narudia tena. Majira yangu ya kubarikiwa ni pale Mungu anaponiletea watu wa kutimiza, watu wa kutekeleza. Nina mpango wa kujenga nyumba. Cha kwanza, Bwana ananipa wakati wa kujenga nyumba. Wakati ukija, najiunganisha na huo wakati. Wakati ukija, unakuwa na zile aina nne za uwepo, zile aina sita za uwepo zile. Uwepo wa viumbe, uwepo wa viumbe hai na ambavyo vina uhai kwa maana ya watu na wasio watu, uwepo wa vitu, uwepo wa mambo, uwepo wa hali, matendo na maneno. Kwa hiyo yakija matendo, maneno, zikija hali za mimi kunisaidia kujenga nyumba, najiunganisha na hizo hali, nashirikiana nazo hizo hali. Alafu sasa nasubiria majira yatokee. Majira yakija, manake ni patakuja sasa matendo ya utekelezaji. Watu watakuwa na hisia, tufanye, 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 ndio tufanye, tufanye. Pale pale usichelewe na wewe, fanya. Fanya. Bosi wako alikuwa anakuchukia, ghafla tu akaanza kukupenda. Usipeleke kwanza agenda. Anza kushirikiana naye katika mambo yake. Kwanza mnaanzia hapo. Alafu kuna saa itafika, kuna majira yatafika sasa. Huyu bosi atakwambia nikufanyie nini? Unataka nifanye nini? Pale pale sema nataka unikopeshe fedha kwenye majira. Kwa hiyo usichanganye. Kuna wakati ukija ni wewe unajiunganisha. Unajiunganishaje? Kwa njia mbili. Kwa huduma na kushiriki. Shiriki mambo ya bosi wako. Amefiwa, nenda. Anabariki mtoto, nenda. Anafunga ndoa, nenda. Sijui na hii, yani unashirikiana naye. Maana ni wakati alikuwa hakupendi. Kwa sababu hakupendi, hawezi kushirikiana na wewe. Sasa hivi ameanza kupenda, shirikiana naye, mhudumie. Alafu Bwana atainua sasa majira ya matendo ya utekelezaji. Huyu ndugu atakuwa anajisikia kufanyie kitu. Anajisikia tu akutendee kitu fulani. Pale pale ingia sasa katika utimilifu, anza kutenda. Bwana asifiwe sana. Unawezaje kutumia wakati na majira kwa kipindi kimoja? Unawezaje kutumia wakati na majira kwa kipindi kimoja? Nimekwambia wakati ni matendo yenye mwisho, majira ni utekelezaji au matendo ya kiutekelezaji. Vyote hivi huwa vinafanyika kwenye eneo. Kwa hiyo wakati wa wewe kubarikiwa ukija, cha kufanya unatakiwa ujiunganishe na ushirikiane, lakini pia na uhudumie. Unajiunganisha, unashirikiana, unahudumia. Majira yanapokuja, majira yakija huwa yanadai kazi, uanze kufanyia kazi.
Kazi. Kwenye majira, majira huwa yanadai kazi. Majira huwa yanadai kusudi. Hebu tu nikusomee kitabu kile kitabu cha Mhubiri. Mhubiri ndio anaongea vizuri kuhusu habari ya wakati. Mhubiri 3, nikusomee mstari ule wa 17, nasema, nikasema moyoni mwangu, Mungu atahukumu wenye haki na wasio haki, kwa kuwa kuna wakati huko kwa kila kusudi na kwa kila kazi. Kuna wakati huko kwa kila kusudi na kwa kila kazi. Lakini pia nikienda mstari wa kwanza nasema hivi, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi. Kwa hiyo kusudi linafanywa kwenye wakati. Nina makusudio yangu ya kujenga nyumba, nasubiria wakati wake. Huo wakati nausubiria wapi? Nianze kuona matendo yamekuja. Haya matendo hayaji yenyewe. Haya matendo yanaletwa na uwepo. Zile aina sita za uwepo. Kuna uwepo wa viumbe kwa maana ya watu. Utaanza kuwaona watu wanakuja kutenda. Hawa watu ukiwaona tu, na wewe nenda shirikana nao, waeleze kusudi. Waeleze kusudi. Utaanza kuona kuna vitu vinajiseti vyenyewe. Kuna mambo yanatokea. Kuna hali zinakuja. Upendo, furaha, fadhili, imani zinakuja. Utaona maneno yanakuja. Utaona matendo yanakuja. Ukiyaona tu yamekuja, basi wewe kajiungamanishe. Lakini pia kwenye majira utaona kazi zinafanywa sasa. Watu wanafanyia kazi. Ukiona tu watu wanaanza kufanyia kazi, na wewe ingia kazini pale pale, usichelewe. Sasa majira unayatumiaje? Ni wewe kwenda kufanya kazi, kuzalisha. Kuzalisha, unaanza kufanya production pale pale. Bwana asifiwe sana. Mungu akusaidie sana uweze kujua wakati na majira. Mimi hapa nilipo nakusaidia kwa sehemu yangu. Na mimi huwa mara nyingi huwa sifanyi mchezo kwenye vitu vya wakati na majira. Huwa sifanyi mchezo. Mimi naishi kwa wakati na majira ya Mungu. Siangalii majira ya wanadamu. Naangalia majira ya Mungu. Sifanyi kazi kwa majira ya watu. Nafanya kazi kwa majira ya Mungu. Watu wakiwa ni wa Mungu ndio wameletwa kwa majira haya, nitashirikiana, nitafanya kazi na hawa watu wa majira ya Mungu. Mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Okay, kama haukuelewa utaniandikia hapo chini kwenye comment, nami nitasoma alafu nitajua jinsi ya kukusaidia. Naomba nimalizie la mwisho hapa. Nifanye conclusion hapa alafu niingie kwenye yale ambayo Mungu amenisemesha. Wakati wa Mungu utaona watu wa Mungu wanakujia. Utaona hali za kimungu. Hali za kimungu ni yale matunda ya Roho yale. Kwenye Galatia 5 ukianzia mstari wa 21 pale na 22. Matunda ya Roho ni amani, utu wema, furaha, fadhili. Lakini tunda la Roho ni upendo, anasema furaha, anasema ni amani, anasema ni uvumilivu, anasema ni utu wema, anasema ni uaminifu, anasema upole, anasema juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Kwa hiyo wakati wa Mungu nitaona haya mambo 8 kwenye maisha yangu. Watu walikuwa wananichukia wataanza kunipenda. Watu walikuwa wananichukia wataanza kunifurahia. Watu walikuwa hawanivumilii sasa wameanza kunivumilia. Watu walikuwa sio wapole kwangu sasa wameanza kuwa na upole. Watu walikuwa wananifanyia vurugu leo wanaletea amani. Watu walikuwa wananifanyia mabaya sasa wanaletea wema. Walikuwa hawaniamini sasa wananiamini. Walikuwa hawanifadhili sasa wananifadhili. Kwa hiyo nikiyaona haya mambo 8 haya yameanza kutokea kwenye maisha yangu, basi najua kwamba hapa ni Mungu amekusudia kunibariki. Ukiona haya mambo yanatokea katika ofisini, kwenye kazi yako, basi Jiungamanishe na hawa ambao wameleta hivi vitu, jiungamanishe. Lakini wakati wa Ibilisi, wakati wa Ibilisi kwako ndo zile chuki. Ukianzia mstari ule wa 19, Galatia hii 5, hii 5, ukianzia mstari ule wa 19, anasema basi matendo ya mwili dhahiri ndio hayo: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi. Anasema na mambo yanafanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia kwamba mtu atendao mambo ya jinsi hiyo hata urithi ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo yale mambo 15 ya mwili ukiyaona yanatokea, usifanye kitu, tulia tu. Tulia. Tulia, usifanye kitu. Kwa sababu nia yako wewe ni njema, subiria wakati mwema ukija uanze kuyatenda. Ukiona watu wanaanza kuongea kuhusu habari ya upendo kwenye mabaya kuhusu wewe, ungana nao hawa watu na Mungu utaona anakuinua. Kwa hiyo wakati wa Mungu na majira ya Mungu ni matendo yenye mwisho au matendo ya kiutendaji. Majira ya Mungu ni matendo ya kiutekelezaji kwenye eneo. Kwa hiyo wewe kutumia, angalia haya matendo. Bwana asifiwe sana. Naomba niseme kile ambacho Bwana ameniambia usiku wa kuamkia leo. Usiku wa kuamkia leo, Bwana akanionyesha vita kwa maana ya mapigano. Bwana akanionyesha shule, lakini pia na wanafunzi. Bwana akanionyesha wanafunzi, lakini pia akanionyesha, Bwana akanionyesha udhibiti, lakini pia akanisemesha kwa sauti yake kwamba nenda ukapatane. Naomba nitafsiri hii ndoto ambayo nimeonyesha vitu hivi vitatu. Katika maono nikaona kabisa Mungu amenipa uwezo wa kupigana vita na kushinda. Hii ndoto nikikuhadisia kwa kifupi kwenye hizi key ambazo Mungu amenionyesha, Mungu akanionyesha amenipa uwezo wa kupigana vita na kushinda. Maana pia nilikuwa napigana na watu na nawapiga kweli kweli, hata wakiwa wengi kiasi gani, nawapiga na kuwashinda. Lakini hawa watu wengine walikuwa ni wanafunzi na wengine ni vijana wa mtaani. Kwa hiyo nikawa nawapiga vizuri tu na wanakaa chini kabisa. Lakini pia huwa nikishawapiga pia huwa wanaenda wanajipanga tena, alafu wanarudi mara ya pili kwa silaha zingine. Lakini ilikuwa haijalishi wana silaha gani, Mungu alinipa uwezo wa kuweza kuwadhibiti. Lakini Bwana akaniambia sasa, nataka uende ukapatane, niende nikapatane, kwamba vita yangu mimi pale imefika mwisho, nisipigane tena ile vita, nisubirie mission nyingine ambayo Mungu atakwenda kunipa. Hii maana yake ni nini? Nataka kusema leo na nyinyi ni mashuhuda, na Biblia inasema kwamba nenda na ujionyeshe kuwa u mwanaume. Na mimi ukweli kabisa mnakumbuka nimesimama kiume 2023 na 24 kiume kwenye mambo ya Mungu, kiume tena katika upande wa siasa kiume. Nyie kabisa mmeona. Pia kuna baadhi ya watu wametekwa, kuna watu wameuawa, kuna kibao wameuawa, kuna kina Chaula mpaka leo hii hatujui wako wapi. Wako vijana wengi wamepotea, wengine wamekufa. Lakini mimi sikuogopa, nikasimama kwenye ule wakati nikasema kuhusu habari ya Mungu na makusudio yake. Mimi na familia, na mke, ninao watoto. Yaani in short, nina vya kupoteza. Nina watoto ambao wananitegemea mimi kwa 100%. Nina mke ambaye kabisa anategemea mimi kwa 100%, kwamba hata nikifa leo hii hapa pap wanateseka hawa. Lakini sikuogopa, nilimwangalia Mungu na nikafanya bila uoga. Kwa sababu gani? Bwana amesema nenda ukasimame na ukajionyeshe ya kwamba u mwanaume katika yeye. Kwa hiyo nimefanya kazi yangu vizuri na nyinyi ni mashahidi na mmeona. Kwa hiyo Bwana akaniambia sasa imefika mwisho, Nataka nikupeleke ngazi nyingine. Kwa hiyo siku ya leo nataka niwaambie kwenye masuala ya siasa, Bwana ameniambia ni stop. Mungu ameniambia sasa stop. Vita hiyo umeshaishinda, tayari umefanya kwa sehemu yako na umemaliza. Na namshukuru Mungu kwenye maono yale nimefaulu vizuri sana. Kwa hiyo kwenye mambo haya ya siasa, Bwana alinituma niyazungumzie vizuri, niingize damu ya Yesu pale ya utakaso, na nimefanya, na video zipo, na mtu ambaye anataka kujifunza basi apitie zile video. Nimetoa nabii nyingi za kisiasa na kwa 90% zote zimetimia, zingine zinasubiriwa tu kutimia, ni wakati ufike ziweze kutimia. Kwa hiyo katika ili eneo la kisiasa, eneo la shule, Bwana ameniambia sasa subiri kwanza, kuna vitu naviweka sawa sawa, alafu nitakwambia nini ufanye. Kwa kipindi hichi ambacho Bwana ameniambia kuna jambo anataka kufanya, basi mimi nitatulia hapa. Kwa nini naongea haya? Kwa sababu Bwana ameniambia nenda ukapatane. Maana yake najua kabisa wakati wa 2023 na 24 kuna watu kabisa nimewakanyaga. Najua kabisa kuna watu nimewakanyaga, wengine nimewaumiza, wengine nimewakwaza, wengine kabisa mpaka wamenichukia, wengine kabisa mpaka na kujifunza mambo ya Mungu kwa kupitia huduma ya Kristo madhabahu hii, wamekaa pembeni. Bwana ameniambia sasa wakati huo umeisha, nenda kawaambie warudi, rudini sasa. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu ambaye Mungu amemkusudia anashindwa kutumia wakati na haya majira. Na huyu mtu kwa sababu anashindwa kutumia wakati na majira, Bwana ameniambia hii vita hebu acha kwanza. Huyu mtu amekuwa Elia. Amekuwa Elia. Na kwa sasa hivi ninavyoongea, huyu mtu yuko mlimani. Sasa sio wakati wa mlimani, ni wakati wa kwenda kupigana vita. Ni majira ya kwenda kutekeleza. Elia alijua kabisa nataka kuondoa miungu Baali Israeli. Akafanya matendo ya wakati, madhabahu pale na sadaka pale na maji pale akamwagwa, alafu moto ukashuka. Alafu moto ukashuka. Baada ya pale tu Elia akapata kibali, akaua manabii Baali 450, akaua wote. Majira yake ya kuua yale yalifika. Asingeua wale manabii, baadaye Israeli wangeteseka sana. Sasa kuna mtu ambaye yeye pia Bwana amempa kushughulika na miungu Baali. Sasa badala aende ashughulike kwa miungu Baali, sasa aanze kuwapiga, yeye ameogopa, ameenda wapi? Mlimani, kama Elia. Elia baada pale mke wa Ahabu alimtishia, akamwambia nitakuua kama nilivyoua, kama jinsi ambavyo wewe uliua hawa manabii, na wewe nitakuua hivyo hivyo. Elia akakimbilia mlimani. Sasa huyu mtu na yeye pia ni Mungu kabisa ndio amemteua, lakini muoga, anaogopa. Ni muoga, amekimbilia mlimani. Ninavyoongea sasa hivi hapa yuko mlimani. Rapa ketekesheke. Hapana, sio muda wa rapa, sio muda huo. Sasa hivi ni muda ni wakati wa kuingia wapi? Vitani. Ni wa kwenda kumuondoa mke wa Ahabu. Ni wa kwenda kumuondoa, ni wa kwenda kuingiza wokovu kwa Ahabu. Yeye amekaa mlimani kule. Sasa Bwana ananiambiaje? Acha vita kwanza, maana huyu mtu yuko wapi? Yuko mlimani. Acha vita kwanza. Acha kupigana kwanza, yuko mlimani huyu mtu. Nimemwambia aende, sasa ni muoga, anaogopa. Mimi ndio ambaye nimemuinua, mimi ndio nilimtia mafuta, lakini ni muoga, anaogopa. Kwa sababu ameona kabisa jinsi ambavyo Jinsi ambavyo watu wanavyokufa, wanavyouawa, naye akahofia kwamba watamuua. Kwa hiyo Bwana ananiambia hivi, kwenye hizi siasa acha, utapigania hewa, utapigania hewa, utadirisha upepo. Acha kwanza, acha kwanza, stop, alafu nenda kapatane. Nenda. Sasa sijui kwa nini Mungu ameniambia patana. Sijui kwa nini Mungu ameniambia patana. Sijui kuna nini. Lakini ukiona Mungu amekwambia kapatane, ujue kuna shida kwenye wakati na majira. Kwa hiyo mimi kwenye mambo haya ya siasa, kwa kipindi hiki ambacho naongea leo, kwa kipindi ambacho Mungu ameniambia haya mambo haya tayari wakati wake umeisha. Na mimi Mungu alinipa roho ya unabii. Mimi sio nabii, mimi ni mwalimu tu. Mimi sio kabisa nabii. Mimi ni mwalimu, lakini Bwana alinipa roho ya unabii ili nishughulike na haya mambo ya siasa. Kwa hiyo Bwana ameniambia ni stop. Kwa hiyo wale ambao mnanipigia simu kuhusu habari za siasa kwa sasa hivi mwache kwanza mpaka tena Mungu anipe kibali. Wale ambao tayari mlishaingia maagano na mimi kuhusu habari ya siasa, ubunge nini, muendelee kama kawaida, na mimi nitakuwa nyuma yenu nikiwaombea na Mungu atafanikisha. Lakini kuanzia na tarehe ya leo, tarehe 24 leo, mwezi huu wa pili mwaka huu, mambo haya ya siasa nime stop kwanza. Nimeacha, nasubiria Mungu anipe kazi ya kufanya nyingine. Ingawa hiyo kazi naifahamu tu, naifahamu hiyo kazi ni kazi ambayo itakuwa inahusu kuwagusa watu mmoja mmoja. Nitaanza kugusa watu mmoja mmoja. Nitaingia kwenye mission zingine za uponyaji huko. Kwa muda sio mrefu nitaanza kufanya hayo matukio. Kwa hiyo habari hizi za politics sasa hivi wakati wake umefika mwisho. Na hata pia kimwili ukiangalia matendo ya kiutendaji yanafikia mwisho. Yanafikia mwisho tamati. Matendo ya utekelezaji, majira yanafika mwisho. Nafikiri mpaka mwezi wa nne mpaka wa sita ndio nafikiri ndio kabisa itakuwa imeisha. Yaani wakati wa ufalme wa mbinguni kuja hapa duniani kwenye siasa, wakati wake unaishia nafikiri kwenye wa sita, wa saba mpaka wa nane hivi. Nafikiri ndio mwisho utafika. Kuanzia wa saba, wa nane, wa tisa mpaka mwakani ni matokeo ya hizi siasa za kiroho. Matokeo yake ndio mtayaona tu yakitokea, lakini hasa kwenye majira ya wale watumishi wa Mungu ambao tuliitwa kukaa imara kwa ajili ya haya mambo, majira yake yameisha. Na madhara ya kufanya kitu nje ya majira ndio issue ambayo ilimtokea pia Yohana Mbatizaji. Amefanya kitu nje ya majira, amekemea jambo nje ya majira, amemkemea Herode kwa sababu amechukua mke wa mdogo wake nje ya majira. Yohana Mbatizaji akaenda akauawa. Mimi kipindi cha mwaka 2023, 23 na 24, nyie kabisa mnakumbuka ni kipindi cha kifo. Watu walikuwa hawazungumzi. Juzi kuna ndugu mmoja akanipigia simu akaniambia kwamba sio kwamba ni wewe mwenyewe, ni mimi mwenyewe, ni mimi mwenyewe. Nikasema kwamba mtumishi aliyebaki kuongea ukweli ni mimi peke yangu. Ni kweli, ni kweli mimi mwenyewe. Wengine wote hawa wanafumba fumba. Kaangalia watumishi wote ambao wametoa jumbe za siasa hizi, wengi, 98% wengi wamefumba, hawanyooki hivi, wanapinda pinda hivi. Na hata pia wale ambao kweli wanajua kweli, ikifika kwenye eneo la kuzungumza hawawezi kuongea. Mimi peke yangu ndio ambaye nilisimama nikaongea ukweli bila kujali na uwawa, nitatekwa, nitakufa, bila kujali. Nikasimama kiume. Na hii pia iwafunze. Mungu anapokuita kitu na akakuahidi atakulinda, atakulinda, atakulinda tu. Wewe simama, fanya kazi yako ya Mungu, maliza, mkabidhi Mungu, habari imeisha. Mimi kazi yangu nimemaliza na tayari Mungu nimemkabidhi. Sasa hivi nasubiria mission nyingine ya kufanya. Lakini hizi za siasa kuanzia leo habari imeisha.
Lazima tuende hatua nyingine sasa za kimataifa. Hatua hii ya siasa za kitaifa, habari imeshaisha. Sasa hivi tunaenda kwenye hatua zingine za kimataifa. Hata kama ni siasa tena nitafanya za kiroho, lakini sio tena za kitaifa tena. Sababu kuna tatizo kwenye wakati na majira kwa waliokusudiwa. Sio tu huyu bwana, lakini pia hata wale ambao wanapiganiwa. Yaani wale ambao mimi ndo nawapigania, wale ambao mimi ndo nawapambania, na wenyewe pia hawatumii wakati. Kwa hiyo mtumishi utajikuta unapigania hewa. Masikini wa Tanzania unaowapigania, hawa ambao wanaonewa unaowapigania tu wenyewe tu, ukiangalia hawatumii wakati na majira. Sasa nini cha kufanya? Unamsikiza Mungu. Mungu ananiambia hivi, tulia kwanza. Tulia kwanza. Tulia kwanza. Tulia kwanza, subiria kile ambacho nitakuwa. Kwa hiyo ndicho kitu ambacho nimeona leo nikiseme kwamba kwenye masuala ya siasa, kwa kutumia Roho wa Mungu ambaye ndio alikuwa akiniongoza nikiyazungumza, na mengi yametokea na mengi yamekuwa, basi tumefika mwisho. Sasa hivi tunaanza safari ya kuwapeleka watu mbinguni. Sasa tuna safari ya kuwapeleka watu mbinguni, watu waanze kuona ufalme wa mbinguni duniani, bila kujali kuna uongozi wa aina gani, bila kujali kuna nini. Maana pia uwezo wa mtu kuishi maisha mazuri kwenye uongozi mbaya pia upo kabisa, upo uwezo watu wa Mungu kuishi maisha yaliyonyooka vizuri na watu wakapasua maisha kwenye mamlaka mbovu pia upo. Lakini mimi nilikuwa napigania watu wote wa Mungu, na bado Mungu pia atazidi pia kuwapigania, sababu Elia alipoondoka, Elisha alikuja. Ndivyo inavyokuwa. Daudi alipoondoka akaja Suleiman. Kwa hiyo Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana na Mungu awatunze. Mambo haya ya politics mpaka tena Mungu anipe kibali cha kuendelea. Lakini kwa sasa hivi tutatulia sasa. Tutatulia, tuache Mungu afanye kile ambacho amekusudia sasa. Mungu afanye. Lakini kama pia kitokea labda kuna kitu Mungu atakuwa amenisemesha, nitazungumza tu, lakini sio tena kuongea kwa kupigana, ni kwa taarifa tu, sio tena kwa kuwa ni majeshi. Hapana, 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 hapana. Ni kwa taarifa tu, ila ile kabisa kupigana kama ambavyo nimefanya 2024 mwaka mzima, na kuanzia mwezi wa sita, wa saba na wa sita nafikiri au wa tano mwaka 2023 na 24 wote, karibia mwaka mmoja na nusu, miezi 18 mpaka leo, ile ya manguvu tumeshafika mwisho sasa. Kwa hiyo Bwana atupe mission nyingine ifanye. Kwa hiyo wale ambao kabisa mnatafuta kuhusu habari za siasa, labda iwe ni habari, lakini sio tena mapambano. Wale ambao tayari mliingia agano, tutaendelea vizuri. Lakini wale ambao hamjaingia agano kwa kipindi chote kile, basi Bwana awabariki sana.